Bwana msanii Harmonize ameingia katika headline baada ya kumtambulisha mtoto wake wa kike anaitwa Zuu. Wengi mwashangaza kwa msanii huyo Harmonize kuficha ukweli huo kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 bila siri hiyo kuvuja. Kupitia katika Instagram page yake, Harmonize alimposti mtoto huyo na kumwomba radhi kwa kumficha siku zote hizo, lakini bila kusahau pia akamwomba radhi mke wake Sarah kwa kumficha kuhusu taarifa hizo. Bwana, kupitia katika page yake ya Instagram, Harmonize aliandika kwamba ukweli umeweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani. Ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unaisoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love, akammention pale Zuu. Nianze kwa kusema I am so sorry my princess for not even being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo naheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahara nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu, hukapata hata joto la baba yako. Nisamee kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamee kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutokufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unaozaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako? Mzazi yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda kizai haramu. Tatu, ananipenda kwa dhati, nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my word. Nakuomba msamaha hadharani na anakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Afu akaeka akaunti Instagram ya huyo mtoto ambayo inaitwa official_Zulea_Kondegirl. Nilishasema private na anasema tena hadharani, I am so sorry, I'm sorry to you my wife Sarah. Nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Aliandika hivyo Harmonize katika peji yake ya Instagram akimwomba msamaha mtoto wake wa kike anaitwa Zulea, lakini pia akimwomba msamaha mke wake Sarah. Na baada ya Harmonize kumposti mtoto huyo, mke wake Sarah akaenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka karatasi ambazo zilikuwa zinaonyesha majibu ya vipimo vya DNA na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa wameshindwa kupata mtoto, wameamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai hutajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, afu akaweka kimoja cha kushukuru, kisha akaandika kwamba nimeposti kwa lugha ya Kiswahili ili kila mtu aelewe. Bwana, sio mbaya uka drop comment yako hapo chini. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu, Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.